Maadhimisho ya mwaka huu ya Krismasi yamekumbwa na idadi ndogo ya wasafiri ikilinganishwa na miaka iliyopita, wakati watu wengi husafiri kwenye maeneo mbalimbali msimu wa Krismasi. Uchunguzi uliofanywa na KBC Channel 1 katika kituo cha mabasi cha Machakos hapa Nairobi ulidokeza kuwa ni wachache wanaosafiri, huku wadau katika sekta ya uchukuzi wakilalamikia kuathirika kwa biashara kutokana na janga la COVID-19.
Katika kituo cha mabasi cha Machakos hapa Nairobi, abiria wanapiga foleni kununua tikiti kwa ajili ya kusafiri mashambani kujumuika na jamaa zao. Hata hivyo, idadi ya abiria wanaosafiri mwaka huu ni ya chini ikilinganishwa na miaka ya awali wakati wa msimu wa Krismasi. Wahudumu katika sekta ya uchukuzi wa umma wamelalamika kwamba hali hiyo imechangiwa na janga la COVID-19 ambalo limeathiri pakubwa kila sekta ya uchumi nchini.
Right now there are not enough vehicles. This is because of Corona. Before Corona, the vehicles were used to carrying 64 passengers. But right now, due to social distancing, we are now carrying 30 passengers. That's really a big challenge to us.
Agizo la serikali kwa magari ya umma kupunguza idadi ya abiria waliokuwa wakisafirishwa na kila gari pia imechangia pakubwa kuongezeka kwa nauli.
Watu wengi tangu corona irudishe kazi chini hawakuenda nyumbani kwa muda mrefu. Ndio maana sasa hivi wengi wanaenda wakiacha jamii nyumbani, wengine matatizo ya matanga, wengine wanaenda kusherekea. Lakini bei wakati huu wa corona imekuwa juu sana. Juu mimi nilikuwa naelekea pande ya Busia ndio nielekee Tororo Uganda. Sasa nimekwama kutoka asubuhi saa 10 na ngoja gari.
Lakini licha hali ilivyo, abiria wachache bado wanajitokeza kusafiri mashambani ili watoto wao waweze kurejea shuleni mwezi Januari.
Na watu wengi sahii maisha imekuwa ngumu Nairobi, tatu usiwahi tunaenda home juu watoto wanafungua shule.
Serikali imekuwa ikiwashauri wa Kenya katika maeneo ya miji kutosafiri mashambani katika juhudi za kukabiliana na msambao wa virusi vya korona. Lakini abiria wamesema kwamba wanazingatia masharti ya Wizara ya Afya.
Hii ugonjwa wa panda ya kusambaa iko, lakini watu wenyewe tujikinge na tufuate sheria ya health. Hiyo ndio itatuokolea, lakini watu wenye wanapuuza ndio wengi ndio wanachangia.
Hii ikiwa wiki ya sherehe za Krismasi, idadi ya wanaosafiri inatarajiwa kuongezeka.